Karibu katika mwendelezo wa makala inayohusu ndege ya ATC iliyotekwa kushinikiza Rais Nyerere ajiuzulu. Mimi ni Mbunda BM. Hii ni sehemu ya tatu ya makala hii, na Februari 26, 1982 nchi ilitikisika baada ya kutokea taarifa kuwa ndege ya shirika la usafiri wa anga Tanzania ATC imetekwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza la aina yake kuwahi kutokea katika nchi na kuzua mijadala kote duniani. Wiki iliyopita tuliona jinsi watekaji walivyoipeleka ndege Nairobi tayari kwa safari ya kuelekea Libya kwa Muammar Gaddafi, lakini safari hiyo iligairishwa na rubani wa ndege hiyo aliamuliwa kuipeleka ndege Uingereza. Baada ya serikali ya Uingereza kupata habari kuwa ndege iliyotekwa ya shirika la Tanzania ATC ingewasili uwanja wa Stansted, waliuzingira kukabiliana na watekaji. Mara baada ya ndege kutua, magari matano yakiwa yamesheheni polisi yalifika na kuzingira ndege hiyo. Muda mfupi baadaye, taa zote za uwanjani zilizimwa na magari ya kuzima moto yalizingira ndege hiyo. Balozi wa Tanzania nchini Uingereza Anton Baltazari Nyaki alifika uwanjani hapo ingawa alichelewa. Vijana walioteka ndege hiyo ni Mussa Memba miaka 25, Mohamed Ali Abdallah miaka 26 na nduguye Abdallah Ali Abdallah miaka 22, Mohamed Tahir Ahmed miaka 21 na Yassin Memba miaka 21. Balozi Nyaki alikuwa ameteuliwa mwaka uliopita 1981 kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza kuchukua nafasi ya Amon James Nsekela. Alishikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka 1974. Baadaye kidogo Balozi Nyaki alijitokeza kukabiliana na watekaji. Huu ukawa ni mchezo ama wa kuelewana ama kutoelewana kati ya mwanadiplomasia na watekaji nyara waliotaka rais wa nchi ajiuzulu. Balozi Nyaki aliwasili Stansted saa 1:33 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, akiwa ni muda wa saa 5 tu baada ya ndege kutua. Hata hivyo, hakuonekana kuwa na wasiwasi katika hali ya haraka kidogo na kumkasirikia balozi. Watekaji walitaka kujua sababu ya Balozi Nyaki kuchelewa kufika uwanjani hapo, wakati ujumbe wao wa kumtaka afike uwanjani ulitumwa saa kadhaa zilizokuwa zimepita. Kwa kuwa walichukulia kuwa wamedharauliwa, hasira zao zikapanda hata zaidi. Kwa utulivu, Balozi Nyaki aliwaelewesha kuwa yeye kama mtu aliyepata heshima ya kuwa mwakilishi wa serikali ya Tanzania nchini Uingereza angeweza tu kufanya kazi na kutegemea mawasiliano anayopewa na mwenyeji wake, yaani serikali ya Uingereza. Aliwaambia kuwa angekwenda uwanjani hapo ikiwa tu angehitajika kufanya hivyo na wala si kujiendea tu kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Kambona yuko wapi? Walimuuliza. Sijui aliko, aliwajibu. Inawezekanaje hujui? Waliuliza. Waingereza waliompa hifadhi ndio wanajua aliko, alijibu kwa utulivu. Waliposisitiza kwamba Kambona aletwe ili waweze kuonana naye, alafu wapatiwe maji, chakula na mafuta kwa ajili ya ndege, kwa utaratibu kabisa, Balozi Nyaki aliwajibu kwamba mambo yote hayo mnayoyataka yako nje ya uwezo wangu, lakini yote, maji, chakula, mafuta ya ndege, yalikuwa ni matakwa madogo. Hadi wakati huu watekaji hawakuwa wametoa dai lao kubwa zaidi, Nyerere ajiuzulu. Hatimaye likaja lile dai kubwa kuliko yote waliokuwa nayo. Hilo ndio lilikuwa shabaha yao, ni lile dai ambalo wanasiasa wa Tanzania hawakutaka ilijulikane. Dai hilo lilikuwa jambo zito kwa balozi yoyote, hasa kwa balozi wa Tanzania. Ni lazima Rais Nyerere ajiuzulu, walisema watekaji hao. Balozi Nyaki hakuwa na haraka ya kuuliza wala kujibu maswali yao. Huenda tayari alikuwa amekwishapata fununu ya madai yao. Kwa hiyo hakuonekana kushtuka sana dai hilo lilipotajwa. Walipoona anakawia kuwajibu, walirudia dai lao: tunataka Nyerere ajiuzulu. Mko wangapi ambao mnadai jambo hili? Aliwauliza. 3,000, walijibu. Watu 3,000? Alihoji Balozi Nyaki.
Yaani watu 3,000 mnataka ajiuzuru mtu aliyechaguliwa na mamilioni ya watu? Mjadala huo ulielemea upande wa Balozi Nyaki. Balozi alijua kwa hakika kuwa hatimaye angekuwa mshindi wa mjadala huo. Kwa hiyo hakufanya haraka, aliwasubiri waulize maswali zaidi ili naye apate wasaa wa kujibu yote ambayo wangeuliza. Alijua kuwa maswali hayo wao pia hawangemsikiliza na kujibu maswali yake. Pia kutumia uzoefu wake wa kidiplomasia, alitambua kuwa alihitaji nafasi ya kutosha ya kuwauliza maswali, lakini ili watekaji hao wampe nafasi hiyo, alikuwa ni lazima kwanza yeye aanze kwa kuwapa nafasi hiyo. Baada ya mjadala kuendelea kwa kitambo fulani, watekaji walianika na kuonekana kuwa wamekosa hoja za kumjibu Balozi Nyaki. Mmoja wao alisikika akinung'unika, "Ah, nyie ndio wakubwa bwana." Pamoja na kuzidiwa na hoja za Balozi Nyaki, watekaji hao hawakutaka kujisalimisha. Badala yake walimwomba Balozi Nyaki awasaidie waweze kukutana na Oscar Kambona ambaye aliwahi kuwa waziri wa tawala za mikoa na pia waziri wa mambo ya nje ya Uingereza, Peter Alexander. Balozi Nyaki kwa kutumia uwezo ule ule wa kidiplomasia alijibu kuwa ili kutekeleza hilo atalazimika kwanza kuomba ushauri kabla hajafikiria kutekeleza. Walipotaka kujua itamchukua muda gani kuomba ushauri hadi kutekeleza, Balozi Nyaki aliwajibu sijui. Hata hivyo hawakujisalimisha. Mwanadamu pekee ambaye sasa walitaka kumuona kuliko mwingine yoyote duniani alikuwa Kambona. Pamoja na kwamba walikuwa na njaa na kiu, ilionekana kama kwamba Kambona alikuwa muhimu kwao kwa wakati huo kuliko mahitaji yao. Ilihusiwa kwamba mtu aliyekuwa nyuma ya mambo yote hayo ni Kambona. Hata hivyo, Kambona alijitokeza mwishoni mwa mambo yote yaliyotendeka kwenye uwanja wa ndege wa Stansted. Nini kitatokea katika uwanja wa ndege wa Uingereza? Je, Kambona atafika? Nini watafanya watekaji baada ya kufika kwenye uwanja wa ndege wa Uingereza? Je, madai yao yatasikilizwa? Wiki ijayo tukutane.